Mkuu wa wilaya ya Kilosa Shaka Hamdu Shaka amemaliza mgogoro uliodumu kwa muda mrefu baina ya kijiji cha Maguha na kijiji cha Kwambe kwa kukabidhi ramani na hati za vijiji hivyo. Mgogoro huo ambao umedumu kwa muda mrefu umetokana na baadhi ya viongozi kutoka vijiji hivyo kuingia katika maeneo mbalimbali na kuuza ardhi bila utaratibu. DC Shaka amewataka viongozi hao kuhakikisha wanafanya kazi kwa weledi na kuwaletea maendeleo wananchi. Kutoka hapa wilaya ya Kilosa mkoani Morogoro, mimi ni Jacob Osonyo.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, jina langu naitwa Dickson Zakaria wa Magoma, mzaliwa hapa, mkulia hapa. Hatuna kero na hatuna mgogoro wowote wa mpaka wala chochote. Kama upo, tunaomba mwezi wa 11 tumeshapiga kura, basi mwambie waje mje tena wote, hata wilaya mkifunga wote. Naomba ndugu yangu, ndio hivyo, naomba nisamehe.
Mzee samahani kwa kukukatisha.
Kwa hiyo tusitumie visingizio vya kutaka au mkisema hakuna mgogoro. Tumetoka juzi tu pale mzee wangu, na wewe ulikuwepo. Unapotuambia hakuna mgogoro tukueleweje? Hawa wamekuja kutafuta nini? Viongozi wenu hawa hapa wao wenyewe wamekiri, huyu ndio ambaye tumemwamini. Na bahati nzuri nilipata fursa ya kuzungumza naye kabla sijaondoka juzi. Naomba nikwambieni, serikali hii hatufanyi kazi kwa kubahatisha. Ina taratibu zake na ina mifumo ambayo inafanyia kazi. Hatukukurupuka tukuja hapa. Wewe huna la kusema, tafadhali kaa kimya. Wape fursa wengine waseme. Cheza na maisha ya watu. Ndugu zangu, kuna mgogoro. Na juzi mimi nilikuja. Leo sikuwapa nafasi watu wa Kwambe. Lakini nikiwapa nafasi watu wa Kwambe wangerejea yale yale ambayo wao walikuja kulalamika ofisini. Walikuja kulalamika wakiomba tubainishe mipaka baina ya kijiji cha Maguha na kijiji cha Kwambe, kwa sababu uuzaji wa ardhi umekuwa ni mkubwa na watu wanaingia kuuza mpaka ardhi ya Kwambe sasa hivi. Lakini vile vile baadhi ya viongozi wasio waaminifu wamekuwa hicho ambacho mzee ametoka kukisema, wakipokea wafugaji wakiingia kufanya vurugu katika yale maeneo, na tumefika mahala sasa tunataka kuleta uvunjifu wa amani. Hapo kuna shida, hakuna shida? Kuna shida. Sasa kwa nini tusiseme ukweli? Kwa nini tuzuiane? Maana hapa mambo safi, wewe nenda zako. Na hata juzi nikwambieni, hata juzi hawa hawa viongozi wameniambia, wakaniambia bwana, hapa mgogoro huu ni wa muda mrefu, mwenzio alikuja kama hivi akaondoshwa. Wananipanga na kunitisha na mimi kwamba nikishughulikia hili jambo eti na mimi nitaondoshwa kwa sababu nimeshughulikia. Nimeambiwa hiyo kauli pale juzi. Ndio wananchi mnasema kwamba kijiji hiki cha Maguha mna ramani yenu, mna hati yenu ya kijiji, si ndio? Si ndio jamani? Viongozi wenu juzi wametuambia hamna ramani wala hamna hati. Naomba tuelewane. Sasa muone ile ambayo mnaamua msiseme kitu, msiseme kitu. Mimi naamua niseme ukweli. Hati yenu nimemkabidhi mwenyekiti, na katika hatua ya pili, kwa heshima na taadhima, na kwa sababu mimi nina adabu nyingi, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nimekwenda nimepambana, nimemtafutia mwenyekiti ramani yake ya kijiji, bwana mkubwa. Haya, hii hapa nayo nakukabidhi. Kama kuna utumwa mwingine nitumwe nikatafute pia. Hii hapa mwenyekiti nakukabidhi. Kwa hiyo kijiji hiki kina ramani na ramani yenu hii hapa mimi nayo. Na wakaenda mbali zaidi wakatuambia kwamba toka mwaka 70 na ngapi hiyo ramani haionekani hapa. Sasa mzee wangu unosema watu wasiseme, na unosema hakuna shida yoyote, na juzi tulikuwa pamoja kataa, hatukuambiwa hamna ramani kwenye kijiji, hatukuambiwa kwamba mmeshindwa kupata ramani kwa kipindi cha mwaka mmoja, hatukuambiwa kwamba ramani imepotea zaidi ya miaka 10. Hiki ni nini? Hii hapa ramani ya Maguha, ramani ya Kwambe, hii hapa, na zote zinapatikana ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri. Sio kama tunaelewana ndugu zangu.
Tusicheze na maisha ya watu. Mmeaminiwa, na kama mmeaminiwa kuwatumikia wananchi, watumikieni wananchi kama ambavyo mlibeba dhamana hizi na kama ambavyo mlibeba viapo vyenu. Mkianza kuleta usanii kwenye mambo ya msingi, kwenye mambo yanayogusa maisha ya watu, mtakuja kutusababishia matatizo na mtakuja kutuletea maafa, kwa sababu tu unanufaika wewe. Kwa hiyo unataka kutuletea balaa na unataka kutuletea mtikisiko ambao hauna msingi wowote ndani ya hivi vijiji. Hati yenu hii hapa, ramani ya kijiji hii hapa, ramani ya Maguha hii hapa, iko hapa, ramani yenu hii hapa, na nani, hati yenu ya kijiji hii hapa. Mwenyekiti, nilikuuliza, nimemuuliza mwenyekiti na mwenyekiti akanijibu. Nimemuuliza mwenyekiti, mwenyekiti, umeingia madarakani, una hati ya kijiji? Akanijibu hana hati ya kijiji. Umeingia madarakani, una ramani ya kijiji? Akaniambia hana ramani ya kijiji. Mtendaji na viongozi wao wametafuta mwaka mzima, wamekwenda mpaka wizarani wamekosa. Mimi nimekwenda kwa mkurugenzi tu, dakika 5 nimeipata hii hapa.